मैं gulabjamun खा रहा हूँ। बहुत स्वाद है।
Right?
Kuna moja kati ya sifa ambazo Wahindi wamekuwa wakisifiwa nayo si nyingine ni misosi. Yaani ukizungumzia India ni kama vile unaona misosi yale manjumati manjumati, lakini pia madikodiko kama wenyewe Waswahili wanavyosema. Basi ukitaja India ni moja kati ya nchi ambayo wanasababisha ama wanapika kweli kweli kwenye masuala ya misosi. Basi moja kati ya Watanzania ambaye alipata fursa ya kwenda huko kuiwakilisha Tanzania katika masuala tofauti tofauti ya kitamaduni, licha kwamba alienda kwa mwaliko rasmi na mwaliko wake peke yake, inamaanisha Kili Paul, lakini pia aliweza kuiwakilisha Tanzania kutokana na tunafahamu ya kwamba jamaa kabila lake ni Masai ambaye anawakilisha vizuri Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kacha yake ni moja kati ya kacha ambazo zinapendwa sana na wageni ambao wanakuja Tanzania, lakini pia wenyeji tunavutiwa na ni jamaa zetu hawa wa Masai. Sasa Kili Paul bwana, tunamfahamu jamaa ni mtengeneza maudhui wa mtandaoni ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa kweli, licha ya kwamba amekuwa na mashabiki wengi sana huko India, lakini anafanya vizuri na ni kitu kikubwa sana ambacho anakifanya, na jina ambalo ameweza kujibebea si rahisi hata kidogo. Sasa Kili Paul ameweza kushare moja ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha jinsi ambavyo alikuwa akipata mlo huko India. Aliandika hivi: "Tried some gulab when I was in India and it was wow, man, gulab jamun kara hi honey, I love India, see you soon." Yani anaelezea vizuri kwamba aliweza kujaribu hiki chakula ambacho kinajulikana kwa jina la gulab ambapo alikuwa India, na ni moja kati ya chakula kitamu sana, na kupenda India nitakuona hivi karibuni. Eh bwana, eh bwana. Sasa unaweza ukajiuliza hii gulab jamuni ni kitu gani ama ni chakula gani? Hii gulab jamuni bwana, kwa kikawaida huko India ni chakula kile ambacho unakula mwishoni kabisa mara baada ya kumaliza kula, yani ni kitinda mlo kwa Kiswahili rahisi. Lakini pia ni chakula ambacho ni maarufu sana na ni moja ya aina ya mithai maarufu nchini humo. Lakini pia sio tu kwa upande wa India, pia unaweza ukaipata ukiwa Pakistan, ukiwa Nepal, ukiwa Maldives, ukiwa pia Bangladesh na pia Myanmar. Eh bwana, hiyo ndio gulab jamun. Na Kili Paul hapo bwana ameweza kuonesha jinsi gani unaweza ukaila, na inasemekana kwamba chakula hicho bwana ni kitamu kweli kweli. Na kina ladha kama ya maziwa fulani, lakini tena kina usukari usukari ndani yake. Bwana, ndio hivyo, Kili Paul anaonekana kunogewa na kulamba kweli kweli visosi hiyo hapo kutoka huko India. Licha kwamba kuna mapilipili mengine wanavyosema bwana, lakini hiyo gulab jamun inasemekana ni tamu kinoma noma. Huyu hapo Kili Paul unamuona naye mwenyewe anavyojinonosoa hapo. Wewe ni chakula gani ambacho unatamani kula haswa ukienda huko nje? Kwa mfano hapo India, unatamani uje kuonja msosi gani? Kwa sababu najua hata kama huijui misosi yote, lakini kuna misosi baadhi baadhi ushai kuchungulia hata kwenye TV yako, kwenye televisheni pale, kwenye matamthilia, unaweza ukaona kamwanga kidogo jinsi ambavyo misosi ipo huko India. Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini na ukasubscribe kama haujasubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili kutana on notification, ili tu pindi ambapo tuta upload video nyingine ama taarifa nyingine utapata kujuza ni kipi ambacho kipo kimekuja kwenye channel yako pendwa Msasa Online. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok ambako tunatumia jina la Msasa Online. Kote huko kuna mahabari, ma updates, lakini pia vitu vyote kuhusiana na masuala ya kielimu, kijamii, kiutamaduni, kisiasa na kiburudani utayapata huko. Usiache kutufollow. Nasema hivi, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.
मैं gulabjamun खा रहा हूँ। बहुत स्वाद है।
Right?